ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Nikawa nimejipanga, lakini zile nondo nyembamba. Sasa umenistukiza tuanze na dua, lakini kwa sababu ni dua, nadhani nitoe historia fupi ili tusije baadaye tukianza dua iwe ni moja kwa moja, tusiingize mada nyingine katikati. Sasa awali ya yote, kwanza mimi naomba kwa niaba ya Waislamu tuwapongeze uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu mkoa kwa kulisimamia hili swala mpaka kiwanja hiki kurudi kwa Waislamu.
Sallu ala rasulillah.
Zamani nilikuwa natania nasema BAKWATA is a sleeping giant, ila sasa nakubali limeamka,
Allahu akbar.
sio sleeping tena. Na huwa nasema BAKWATA ni chama cha pili kwa ukubwa Tanzania baada ya CCM,
Allahu akbar.
kwa sababu ina mtandao mpaka mtaani. CCM ina mabalozi. Kwa hiyo tujue nguvu yetu, tujue umuhimu wetu. Sasa tunapoongea kiwanja hiki, ningependa kuongea viwanja moja, mbili Sahara, tatu Rwagasore, kwa sababu ziliendana pamoja. Kwanza hiki kama ni viwanja ni kimoja au ni zaidi ya kimoja? Ni zaidi ya kimoja, kwa sababu viwanja vyote hapa vinaitwa high density. Kwa size ya hii inaonekana ni low density, kwa maana ya kiwanja kikubwa. Viwanja kama hivi vinaweza vikaingia mara nne hapa. Mwaka 2000 wakati mradi unakuja huu wa barabara, kampuni ya Astadi inaingia hapa, ndipo kulianza mtaa huu baadhi ya nyumba kukatwa kurudishwa nyuma. Lakini nianze na Rwagasore kwa sababu tunapozungumza mali za Waislamu, Rwagasore pale kulikuwa kuna viwanja baada ya, nadhani mnavifahamu sasa hivi vimeingia kwenye kashfa vya kuuzwa na nini, tunavifahamu vile viwanja. Nadhani kulikuwa mzee, ilikuwa cha Mzee Mbega, familia ya Ukwaju. Huku nyuma alikuwepo mchungaji mmoja. Sasa wakati ule na mimi kwa bahati mbaya au bahati nzuri nilikuwa nagombea udiwani. Kukawa na mkutano wa kampeni CCM Kirumba, hayati Benjamin William Mkapa alikuja, naye alikuwa mgombea urais. Kwa hiyo tukawa CCM Kirumba pale. Akawa amepata taarifa, maana rais akija ni lazima apewe taarifa za mkoa. Sasa katika taarifa alizopewa yeye akazungumza pale kwamba mradi umeanza, lakini nimepata taarifa kwamba kuna wananchi wakorofi wamekataa kuondoka, wanakwamisha mradi. Akasema natoa masaa 48, wasipoondoka nitatumia madaraka yangu kama rais. Kumbe alikuwa na rifaa hapo Rwagasore. Sasa mkubwa kesha toa amri. Siku ya pili akaja magreda wale, nadhani wakapewa walichopewa. Yule wa nyuma akakataa kupokea. Baadaye mimi nikawa diwani. Sasa tunasubiri mradi pale. Yule mchungaji akaniambia, bwana, mimi nimeenda mahakamani. Muda mchache akasema nimeshinda. Na ndio maana pale mtaona nyuma kuna ghorofa mbili sijui tatu imejengwa pale. Yule alienda kushinda mahakamani. Hao wenzetu naona sikuwa na mawasiliano nao sana.
Lakini ndio wakaishia na vijisenti walivyopata. Sasa mradi haukufanyika. Mwisho nikaamua kwenda TANROADS. Jamani, huyu wa studies anaanza na kufunga virago barabara kamaliza, anaanza kuondoa na vifaa vyake. Mbona pale hapajafanyika lolote? Sasa pale ndio nikaja nikaambiwa hilo eneo halikuwemo kwenye mradi. Sasa kama lile eneo halikuwemo kwenye mradi, wewe umelitwaa kwa manufaa ya umma na hakuna kinachohusu umma kimefanyika pale. Hiyo ilikuwa ni dhuluma, na wale walikuwa ni Waislamu wenzetu. Lakini serikali haifanyi biashara ya aina hiyo. Haiwezi serikali leo ikachukua kiwanja cha huyu ikamlipa vijisenti, halafu ikaenda ikasubiri miaka fulani ikaenda kuuza kwa bei kubwa. Si kazi ya serikali. Kama umechukua kwa manufaa ya umma, basi fanya jambo linalohusu umma. Kilichofanyika tumesikia mwaka jana hapa, viwanja vile tena sasa vimeuziwa mtu binafsi. Sasa si haki, si haki kwa familia zile. Leo zile zingekuwa hapo, hata wangepiga vidukaduka tu, leo wangekuwa na mahela mengi tu. Kwa hiyo dhulma shekhe alivyokuwa anaongea ndio kama hizi. Kuna dhulma ambazo zimefanyika kitaasisi na mengi tulishaongea zamani. Mimi nakumbuka niliwahi kusema tumewasilisha document na nyaraka mara 56. Kama mtakumbuka Shinyanga tulikuwa na mkuu wa nani yule, sio TAKUKURU wakati inaitwa hii ya kuzuia rushwa, tulikuwa naye Shinyanga pale, tulisema mara ya 56 tumewasilisha nyaraka. Tulirudishiwa shule ya Mbugani kwa miaka 9 tumehangaika. Sasa viwanja hivyo nilitaka niliweke hivi kwa sababu wengi hapa hata vijana wamesikia tu mara imeuzwa mara nini, lakini historia yake walikuwa hawaifahamu. Waifahamu hivyo, na hata wakirudi kwenye documents watajua hilo. Hilo moja. La pili, uwanja wa Sahara. Uwanja wa Sahara, na hili leo naitamka mara ya kwanza hadharani. Uwanja wa Sahara ulikuwa wa Aga Khan mpaka pale kwenye geti ya shule ya Bugarika, huku kanisa Katoliki, huku Aga Khan. Yeye alirudisha tu serikalini. Kwa hiyo likawa ni eneo la wazi linatumika. Sasa miaka wakati nikiwa diwani, kukawa na fununu baada ya hii ya jirani kuuzwa na hii inataka kutafutiwa mteja. Tukaona hapana, kwa sababu hapa walipotaka kupachukua, akiwepo mzee Mashishanga hapa, mkuu wa mkoa, tuliwahi kumtembeza hapa, tukaenda Sahara tukamuomba kama mnachukua hapa basi fidia yake iwe ni mjini hapa hapa, mtupe Sahara. Na hata hivyo Sahara bado ilikuwa ni ya taasisi ya Kiislamu tu, lakini basi tukubali mchukue hapa mtupe hapo. Ikashindikana. Sahara pale kukatokea na sitofahamu. Bahati nzuri enzi wakati huo tunaletewa fedha za kujenga madarasa. Mimi nikawaomba, nilikuwa na mzee Sina, sijui yupo, alikuwa mwenyekiti wa hiyo shule ya Bugarika. Mzee Magashi hayati ameshafariki, na mwalimu Swedi marehemu ameshafariki, mwalimu mkuu wa shule ya. Sasa tukakubaliana badala ya kuongeza madarasa management iwe kubwa, tutapishe shule. Kwa hiyo tukaanza kujenga shule nyingine hapo Sahara. Nikaitwa, nikamwambia bana, lile eneo unajua lina utata na hivi. Nikasema jamani, mimi mpaka hati ninayo, kwa sababu BAKWATA hiyo hati ya Aga Khan ipo, hilo eneo lilikuwa la Aga Khan.
Hapana bwana, simamisheni ujenzi, tulishaanza kuweka msingi. Mimi nikarudi hapa nikawaita walimu na hao nyumbani, kama sikilizeni, ongezeni vibarua. Sasa hili nalitamka kwa mara ya kwanza. Mara nyingine unapokuwa kiongozi inabidi uwe mbunifu na usiogope. Nikamwambia hapa naona kuna tatizo, ongezeni vibarua. Leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu lente iwe imesimama, alafu tuone sasa nani atakuja kubomoa. Kweli wale wazee wakachangamka, wakaongeza mafundi, wakaongeza vibarua. Siku 5 kafika lenta. Nikapigiwa simu, bana, tulikwambia usimame mpaka tuje tupime, imekuwaje? Nikamwambia bana, mimi nimejenga, ni shule ya wananchi, sio yangu. Kama mtaka kuja bomoa njooni. Wallahi mpaka leo. Baadaye wenyewe wakaja kuongeza maduka hapo. Sasa kama ilikuwa eneo lina utata, hayo maduka mlikuja kuongeza ya nini? Kwa hiyo mjue kuna mambo huwa yanafanyika mara zote, ni lazima wazungu Waingereza wanasema read between the lines. Manyini usikubali tu unachoambiwa ambiwa, hebu jaribu kufanya na wewe utafiti wako. Sasa nakuja hapa hapa, kwa wanaokumbuka hapa alikuwa Magera Timbers, kwa mzee Magera na ofisi yake ya mabanzi hapa, na hapa pakachukuliwa wakati mradi huu unaanza. Sasa hatukulipwa fidia, hatukupewa kiwanja mbadala. Na niliwahi kuongea pale mzee Shinyanga wakati wanajenga soko la Mwaloni, walitaka kuhamisha soko, wakachukua viwanja vyake. Alipewa fidia ya milioni 70, hii inazungumza mwaka 2003 kama na tatu hivi, na viwanja viwili vya bichi. Hapa sisi kilichukuliwa tu. Sasa Sheikh amesema dhuluma hii ya dhuluma ya dhuluma. Sasa kiwanja kimechukuliwa, fidia hatujalipwa, mbadala hatujalipwa, bado yakatumwa madai ya kutudai kodi ya kiwanja.
Waislamu mpo? Tupo.
Sasa ukasema hii mbona hii ajabu, unakaa wewe kodi nilipe mimi, kiwanja changu umeninyang'anya, hujanilipa, mbadala hujanipa, na bado kodi ya pango unanidai mimi. Mimi nilipe pango, wewe ndio ukae.
Allahu Akbar.
Lakini tukasema hii ni neema, na mimi nikashauri, wamedai nini kodi, hebu lipeni. Silipeni, wao ndio wamedai. Kwa hiyo wao wanatutambua sisi ndio wenye kiwanja, si ndio manake? Wakalipa. Na ndivyo vitu leo vimekuja kusaidia mpaka vielelezo kuonekana kwamba kiwanja hichi ni chetu, hatujalipwa fidia. Na ndio maana hata wao wenyewe walikuwa wanatuma demand note za kutudai land rent ya hapa.
Salu ala rasulillah. Takbir.
Kwa hiyo kama kiwanja hiki kimerudi kwa mujibu wa sheria au mahakama imeamrisha fidia ilipwe, fidia pia ina mahesabu yake, na kwa sheria za sasa market value pia inaangaliwa. Kiwanja cha hapa CB, hii eneo linaitwa CBD, yani Central Business District, na ndio maana CBD ukitaka kujenga ni lazima uende ghorofa 3. Nje ya CBD unaweza ukajenga nyumba ya kawaida. Pamba Road pale ukipanda kushoto ni CBD, kulia sio CBD, mpaka huo. Ndio maana utaona kulia kuna watu wamejenga nyumba za, lakini ukijenga huku ni lazima apandishe. Hii ya kutoboa toboa milango okay, huwa inapita pita, lakini sheria inataka unyanyue. Kwa hiyo nilitaka hili, huu uwanja ni wetu Waislamu.
Allahu Akbar.
Na leo ile wanasema nini, ilikuwa Fathu Maka, basi na hii ni Fathu. Lakini sisi tumekuja kwa amani, kama Sheikh alivyosema, hakuna haja mtu akose usingizi. Tunachotaka ni haki ya Waislamu iheshimiwe na itolewe. Naomba maneno yangu niishie hapo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.